Neno letu la leo linasema amri. Tusome msomaji.
Amri. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo. Kitabu cha Luka 10 mstari wa 19, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Amina.
Amina.
Kristo alikuwa na mazungumzo na wanafunzi wake. Amina.
Amina.
Mazungumzo yakaishia katika kuwapa kibali au amri au uweza au mamlaka. Amina.
Amina.
Lakini tazama, hajawapa amri juu ya chakula.
Ndio.
Hajawapa amri juu ya fedha.
Ndio.
Akawaambia, tazama, nimewapa amri siku zote katika maisha yako. Unapotaka kushinda, unapotaka kufanikiwa, hakikisha kwanza nguvu za adui zako zimekuwa mateka.
Ndio. Ndio. Amina.
Hakikisha mamlaka ya adui yako imekuwa mateka.
Amina.
Lakini kama ijawa mateka, nguvu yake kawepo, ukawa hauna amri juu yake, ukawa hauna mamlaka juu yake, hakika yule adui atakutesa. Amina, amina.
Amina.
Utakuwa na mali huku anaendelea kufanyaje? Kukutesa. Muongeze tena Yesu makofi. Mimi nina amri juu ya nge na nyoka.
Amina.
Na juu ya viumbe vyote vilivyoko chini ya jua.
Amina.
Nina amri juu yake.
Amina.
Kuvitoa, kuvifukuza, kurejesha, kukuwezesha, kukujenga, kufanikiwa.
Ndio. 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 Amina. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Soma msomaji.
Yesu Kristo mkombozi amenipa amri juu ya kila kiumbe kilichoko chini ya jua.
Ndiyo.
Kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 5, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Kwa sababu Ibrahim alisikia sauti yangu, akahifadhi maagizo yangu, na amri zangu, na hukumu zangu, na sheria zangu.
Ndiyo. Ndiyo. Amina, amina.
Amina.
Maandiko yanatuambia Ibrahimu aliposikia sauti ya Mungu akahifadhi maagizo ya Mungu na akahifadhi amri zake.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi amenipa amri.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Juu ya viumbe vyote vilivyoko chini ya jua.
Amina.
Ukiamini hilo, utaona matendo makuu Mungu atakayoyafanya.
Ndio. Amina.
Utaona maajabu yatakayotendeka ndani ya mji wako.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Mungu anapokupa amri mtu anakuwa anajua hiki nilichompa ataenda kukitendea kazi. Sikiliza nikwambie, watu wengi wanaishi lakini ndani ya majumba yao kumefanyika shamba la bibi.
Kweli.
Kila mmoja anataka kukata, anasema shamba langu hili, shamba la bibi yangu. Amina, amina.
Amina.
Kila anayetaka kupiga silaha analenga kwenye nyumba yako. Amina, amina.
Amina.
Lakini nimepewa amri ya kuwastopisha.
Amina.
Kuwasimamisha.
Amina.
Wasiendelee.
Amina.
Wasifurukute.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Na atakayeendelea, sisi tunamnyamazisha.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Unajua hakuna kitu kinakera kama kumwombelea mtu
Ndio.
na ukaomba Yesu akakwambia amepona, atapona huyo, baada anaendelea kuumwa, anaendelea kuumwa, anaendelea kulia. Amina, amina.
Amina.
Unamwombelea mwanangu, nenda utapata mimba, anaenda mimba haingii. Amina, amina.
Amina.
Na Yesu amesema nenda atapata.
Amina, amina.
Amina.
Hapo panakuwa na vitu hivi Viwili.
viwili.
Kadi ya adui ameshikilia au mtu mwenyewe amejiharibia.
Kweli.
Hasa nikiuliza, Yesu akaniambia wewe umeshikiliwa au umejiharibia, natafuta jinsi ya kukupatanisha tena.
Ndio.
Kama umeshikiliwa, huyu adui sasa hivi hatuna muda wa kumhoji. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 5, hebu tusome kidogo pale.
Kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 5, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Kwa sababu Ibrahim alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu,
Ibrahim alisikia sauti yangu, akahifadhi maagizo ya Mwenyezi Mungu
na amri zangu, na hukumu zangu, na sheria zangu,
ndiyo, na sheria zake akayahifadhi.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi aliponituma hapa, aliponiagiza imo, amri aliyoitia ndani yangu ni kuponya watu, kuwakomboa watu, kuwarejeshea haki zao, kuwatoa kwenye giza, kuwafungua, kuwaleta kwenye nuru.
Ndiyo. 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 Amina. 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 Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ninayo amri ya kumstopisha adui yako.
Ndiyo. Amina.
Asiendelee na vita yake.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Soma msomaji. Shida kwenye tabu, na leo ni vita ya live live.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Leo ni vita ya mkono kwa ngumi kwa ngumi.
mkono, Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kama hujawahi kujua siku ngumu ni ya leo. Amina, amina.
Amina.
Leo siku ya ngumi, mkono kwa Wafalme wakifika wakati wanakutanaga.
mkono.
Muongeze tena Yesu makofi. Hili ni kutetee, hili ni kusaidie.
Ndio. Ndio.
Lazima mtesi wako kwanza aguswe.
Amina.
Akiguswa, akiguswa, ndipo atajua Yesu amezuia.
Ndio. Ndio.
Bila kumgusa hawezi kuacha.
Ndio.
Amina, amina. Bila kutumia fimbo kudhibiti wachawi wanaokaa kwenye mtaa wako, familia yako haitatulia, familia yako haitatengamaa.
Ndio. Ndio.
Lazima fimbo itumike.
Amina.
Wachawi wachapwe fimbo, wachawi wakanyagwe, wachawi wapigwe, ndipo nyumba yako itatengamaa.
Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Mimi ninayekwambia, ninayo macho ya rohoni.
Ndio. Amina.
Na ninaona.
Amina.
Sio kwa kufunga macho.
Ndio.
Ninaona.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Bila hivyo hamuwezi kaa, hamuwezi tulia.
Kweli.
Mtanyanyasika, mtanyanyaswa, mtaharibiwa. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Lazima fimbo itembee, ndipo nyumba yako itatulia.
Ndio. Amina.
Kuna wanaume wengine akitoka huko kwenye kazi zake, unaweza kusema kavuta bangi, kumbe kaisharogwa. Kaishafanyaje?
Kaisharogwa.
Kaisharogwa. Ondoka ndani ya siku tatu, ukae naye mbali kidogo. Utasikia simu anayokupigia, dia, hii nimekukumbuka, I love you baby. Hasa nilipokuwa ndani unaniita we kisabuni njoo hapa.
Amina, amina.
Amina.
Sasa ni karibu, niko mbali, ninaona kwa dia. Amina, amina.
Amina.
Unashangaa kumbe kuna kitu kinachochea.
Ndio.
Kuna roho inachochea.
Kweli.
Niwaambie kitu.
Amina.
Mkiishi watu wawili kama hamuelewani, hata uchumi hautulii.
Ndio. Kweli.
Mungu anapenda watu wawili waliopatana ndio waambatane.
Ndio.
Sasa kama hamuelewani, uchumi utatuliaje? Baraka itakaa kwa nani?
Haiwezekani.
Amina, amina.
Amina.
Baraka haikai, maana mlango umepatikana kwa mmoja wapo na uchumi unaanza kuyumba. Kuna wakati unajisikia moyo wa kutompenda mwenzio, inatakiwa ikatae hiyo hali, ni mchawi anakusukumia, sio yako, sio ya mwili wako.
Kweli. Ndio. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi. Ndio maana Kristo akasema, nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka na juu ya nguvu ya yule mwovu Shetani.
Ndio.
Kuna watu wanafuga misukule kwenye mitaa yenu,
Ndio.
inakula kwenye nyumba zenu, wanaifugia kwenye mabanda yenu ya mifugo.
Kweli.
Leo inahamishwa.
Amina.
Nakwambiaje, leo inahamishwa, inarudi kula ugali wake mwenyewe.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hivi unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Kuna misukule iko ndani ya mitaa yenu,
Kweli.
inakula ndani ya majumba yenu. Ikikosa damu inaagizwa kwenye mifugo yenu. Leo lazima itatoka.
Amina.
Leo lazima itakimbia.
Amina.
Leo lazima itatoka.
Amina.
Leo lazima itatoka.
Amina.
Nikija kumaliza neno la leo, watakuwa wamefilisika vya kutosha.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina. Kwa sababu amri niliyopewa ni kuwaondoa.
Amina. Ndio. Amina.
Akasema nimewapa amri juu ya kukanyaga nge na nyoka na juu ya nguvu ya yule mwovu, juu ya nguvu ya yule nani?
Ndio. Muovu.
Amina, amina.
Amina.
Maana yake neno kama linathibitisha kweli yupo mwovu, yupo mwovu.
Ndio.
Si anaposema mwovu. Amina, amina.
Amina.
Wengine wanaweza akasema ni shetani peke yake na mtu unayekaa naye
Ndio.
ukamsongea ugali. Amina, amina.
Amina.
Ukamsongea nini?
Ugali.
Hapo patamu, hapo. Hapo pazuri, hapo. Hapo tuingie ndani ya nyumba tuache. Kutamu hapo kwenye mabaraza hapo.
Ndio.
Kutamu hapo sebleni hapo.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Kwenye sebule zenu sasa hivi hamna haja ya kukaa.
Ndio.
Una bora nikae chumbani. Sebule inawaka moto. Sebule inawaka nini?
Moto.
Muongeze tena Yesu makofi. Katika kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 26, hebu tusomee usikilize anasemaje.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako.
Ndiyo. Utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana
Mungu wako.
Hebu nikuulize, ukiamua kuja hapa kuomba, nasema ngoja niende kwa kuhani kuomba, unatembelewa na wangapi urudi kundini?
Wengi.
Lakini ukiwa ni mlevi, ukiwa ni mlevi
Hawakutaki.
Hawana shida na wewe, hawaji kwako.
Ndio.
Kundini upo. Yaani ukiwa unakunywa kundini upo. Ukiamua kwenda kwenye ibada kundini imetoka.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Neno anamwambia Musa, utaisikiliza sana sauti yangu.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Na nini?
Na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake.
Na kuyafanya yale yaliyoelekea mbele zake.
Na kutega masikio.
Na kutega masikio.
Usikie maagizo yake.
Usikilize maagizo yake.
Na kuzishika amri zake.
Na kuzishika amri zake.
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote.
Sitatia tena nini?
Maradhi yoyote.
Sijui, hebu rudia. Sema sitatia malazi
Sitatia maradhi ya aina yoyote Niliyoyatia juu ya Misri.
ya aina yoyote niliyoyatia juu ya Misri. Magonjwa sio yako wewe.
Amina.
Eti mtoto ameanza kuota meno, anaharisha. Hayo ni meno. Nenda kwa bibi fulani akamsugue. Jamani, meno yanaota kwenye makalio au mdomoni?
Mdomoni.
Sasa makalio yanaharisha kwa sababu gani? Amina.
Amina.
Yanaharisha kwa sababu gani? Maana meno yanaota mahali Mungu alikoumba pako sahihi.
Ndio.
Mungu hajakosea, yako hapo hapo. Lakini kuna bibi anayesuguaga meno. Huyo sio mganga, ni mtu anasaidia watoto. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Maandiko yananiambia utakapoyasikiliza maagizo yote na kuyafanya, hatatia malazi ya aina yoyote juu yako.
Ndio.
Yoyote.
Ndio.
Maradhi yoyote. Lakini wewe hapa tukikupeleka kwa Minja tunaweza tukakuacha hapa sasa hivi. Minja atasema una pressure ya kushuka, kuna na ya kupanda siku hizi. Yaani ina ngazi. Hii inashuka, hii inapanda. Amina, amina.
Amina.
Una sukari halafu ina asilimia. Una sukari 100. Sukari 100. Hebu jifikirie. Amina, amina.
Amina.
Sukari 100 ni Kiswahili gani? Una sukari 2. Sukari mbili, mbili tu. Kilo, ujazo au kitu gani? Anakuambia una sukari ngapi?
100.
Je, ni ujazo au kilo? Hizo ni sukari 2. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Nina amri ya kuyaondoa hayo magonjwa.
Amina.
Yarudi juu ya Misri.
Amina.
Sema Misri.
Misri.
Mchawi mkuu wa kijiji asambazaye magonjwa na umaskini na ufukara.
Mchawi mkuu wa kijiji asambazaye magonjwa na umaskini Na ufukara.
Sema leo namrudishia magonjwa yake, magonjwa yake yamrudie, yampate sawa sawa na mawazo yake na maneno yake.
Leo namrudishia magonjwa yake, magonjwa yake yamrudie, yampate sawa sawa na mawazo yake Na maneno yake.
Sema leo yatamrudia adui yangu kwa jina la Yesu.
Leo yatamrudia adui yangu Kwa jina la Yesu.
Unasikia mtu anaenda hospitalini anaambiwa mwanao ana UTI. UTI ni nini? Ni UTI. Ana typhoid. Amina, amina.
Amina.
Kuna dada mmoja alikuja hapa mpaka nilibidi nimwache hapo kwanza, Nije huku kwanza nikae, kwa sababu nilisikia kama mapigo ya moyo yameenda mbio. Anasema daktari amemwambia ana vinyemelezi vya ukimwi, ana sukari, ana pressure, ana nini malaria, ana UTI. Nikamwambia amekwambia uanze dawa ipi? Ili upone uanze dawa ipi? Amesema amenipa zote niwe na meza kwa wakati mmoja. Mungu wangu, hiyo sumu yote unapakia kwenye mwili. Amina, amina.
Amina.
Yote magonjwa yako juu yako na unatembea. Akaniambia sio hayo tu, ni na ile ugonjwa ambao mtu hawezi kukaa, unaitwa nini? Bawasiri.
Ndio.
Yesu. Nikasema ngoja kwanza dada, ngoja kwanza nipumzike. Ngoja kwanza nipumzike, huyo daktari anatakiwa auawe. Amina, amina.
Amina.
Mwili mmoja amekuwa bahari kusema kiboko wanashindania humo ndani.
Hapana.
Amekuwa msitu kusema kuna simba humo ndani.
Hapana.
Anawinda mawindo yake.
Hapana.
Amekuwa choo kusema kila mmoja anakunya hapo.
Hapana.
Ni adhabu gani Mungu ambaye anampa huyu augue magonjwa yote? Maandiko yanasema sitatia magonjwa juu yako tena. Sitatia magonjwa juu ya Mungu anaposema katika neno limetimia.
Ndio.
Hana uhakika ya kwamba litafanyika.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mimi sisemi hospitali hawaponyi. Wanaponya, wanasaidia watu, si ndio?
Ndio.
Kwa dawa zao. Lakini jamani, amina.
Amina.
Unaenda unapata dawa. Unapata dawa, hauponi. Ukienda wanakuambia badilisha hizi zilikuwa, huyu alikuwa amekudanganya huyu. Alikupa dawa, ngoja nikubadilishie. Amina.
Amina.
Hata watoto wangu wanapataga kutapika, kuharisha, kupata vioma. Lakini najua mtoto amepata homa kwa sababu ya kwamba anakula uchafu.
Ndio.
Amekula uchafu.
Ndio.
Mtoto anaweza akawa anakula hapa chakula kikamwagika akazoa akaendelea kula. Ule ni uchafu na mzuru. Hata sisi nilipokuwa huko kijana nikiwa huko, kila maembe kila maembe huko porini yananiletea nini? Ugonjwa. Kwa sababu nakula bila kujua kuna mdudu ama yana mdudu. Sisi tukishakuta maembe yameiva ni kula. Amina, amina.
Amina.
Limedondoka chini, unalolikuta chini ndo la kwanza la kuingia mdomoni. Si mmekula hayo maembe?
Ndio.
Lakini ulisikiaje ulipomaliza kula baada ya siku? Tumbo linaanza kuongea. Kwa sababu unalikuta embe liko chini, kumbe pale chini kuna mtu alishaikunya. Na mavi yale yamekauka. Wewe unachukua embe ndo unaanzia mdomoni. Hilo unafanya hivi. Huku unaangalia mengine yaliyoko juu. Amina, amina.
Amina.
Hiyo ni hali ambayo imetokea katika mbadiliko wa chakula. Lakini kuugua ukalazwa, Mungu anasema sitatia malazi juu yako.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Sema malazi walioyatia juu yangu
Malazi walioyatia juu yangu leo, leo yanawarudia wao.
leo, sema leo, yanawarudia wao. Sema nayageuza mapigo ya kizazi, mapigo ya ngozi, mapigo ya damu, Mapigo ya ufahamu, mapigo ya uchumi, sema na yageuza.
Nayageuza mapigo ya kizazi, mapigo ya ngozi, mapigo ya Mapigo ya ufahamu, mapigo ya uchumi, Nayageuza.
Geuza, sema na geuza.
Nageuza.
Sema na yageuza.
Nayageuza.
Sema na yageuza.
Nayageuza.
Sema na yageuza.
Nayageuza.
Yarudi juu yao.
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 Sema mapigo yaliyoandaliwa kwa siri, kwa siri, sana, Sema leo nayageuza juu ya Wamisri, nayageuza juu ya Wamisri.
Mapigo yaliyoandaliwa kwa siri, kwa siri sana. Leo nayageuza juu ya Wamisri, nayageuza Juu ya Wamisri.
Geuza, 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 yawarudie. Geuza, zungusha mikono yako, sema nayageuza.
Nayageuza.
Sema nayageuza.
Nayageuza.
Yote yawarudie.
Yote yawarudie.
Sema yote yawarudie.
Yote yawarudie.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Inaumiza.
Ndio.
Watu unakuta ananyanyasika, anafanya kazi kwa sababu ya daktari.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Daktari wenyewe sasa hivi hawana huruma. Ukimwambia unaumwa ndio anaona mteja. Jamani, mteja ni wa miogo.
Ndio.
Mteja ni wa mahindi.
Ndio.
Mteja ni wa kunde. Mteja ni mnunua mbuzi anaenda kula starehe.
Ndio.
Lakini mnunua vidonge sio mteja.
Kabisa.
Amina.
Amina.
Maandiko yanasema sitatia tena magonjwa juu yako.
Amina.
Sitatia tena magonjwa juu yako.
Ndio.
Na anasema ulitege sikio lako, sikio lako lisikie na yahifadhi yote, na pia uhifadhi amri yake.
Amina.
Amri niliyopewa ni kukuona wewe ukiwa huru.
Ndio. Amina.
Anayetaka kujua mimi ni mkorofi, aendelee kushindana na wewe.
Ndio. Ndio.
Nakwambiaje, aendelee kushindana na wewe.
Ndio.
Ndipo atajua niliacha Dar es Salaam mahali ambapo kuna starehe, nikaja Imo. Kuna nini hapa ninachokifurahia?
Hakuna.
Kuna raha gani hapa?
Hakuna.
Chakula kizuri nilichokula mwaka 2099 mwezi wa 12 kilitosha?
Hapana.
Amina, amina.
Amina.
Hamna la. Ukiamka ni wewe, ukiamka hivi ni wewe, ukiamka hivi ni wewe. Leo nasemaje? Nimekuja kukomesha.
Amina.
Kukomesha.
Amina.
Yesu alio yangu amesema, komesha mwanangu ili upate usingizi.
Ndio. Amina.
Komesha.
Ndio.
Waganga siku hizi wana, niseme nisiseme?
Sema.
Wanatoa dawa ya mwanamke awe na kama mwanaume. Sasa nimekuja kukomesha.
Amina.
Kukomesha.
Amina.
Nitawang'oa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hawatakaa marangoni mwako.
Amina.
Nyumbani mwako pawe na nyimbo.
Amina.
Nyumbani mwako pawe na ibada.
Amina.
Nyumbani mwako kuwe na amani.
Amina.
Ukiingia ndani unasikia mtu anahubiri.
Ndio.
Ukifanya hivyo unasikia mtu anaimba.
Amina.
Lakini kila mara unazima redio fulani amezidiwa. Nimekuja kukomesha.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Nimekuja kukomesha.
Amina.
Nyumba isiyo na amani, watu wawili wanaoishi, hata redio haiongeagi.
Kweli.
Inasaulika hapo mpaka inakuwa na buibui. Maana ukifanya hivi kelele kelele kelele, redio lazima izimwe ili wasikilizane. Na majirani huko utasikia kimewaka kimewaka.
Sasa kitawaramba kilichowaka.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kuna watu badala ya kuwa na masikio wanakuwa na masikio ya paka.
Kweli.
Dada, hebu njoo. Mtu mzima. Njoo. Unaitwa nani? Bibi kwenda. Naendelea na ibada na wewe unaendelea na kwenda. Rudi kuzimu. Rudi kuzimu. Tusome msomaji.
Kuna watu wamewageuza wenzao kuwa shamba la majaribio. Kila anayetaka kufanya uchawi wake analenga kwako.
ndiyo Analenga hapo hapo.
Kwa rehema za Yesu Kristo mkombozi, nimepewa amri kuwakomesha wasijaribu kuwagusa. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 6 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
ndiyo ndiyo Ndiyo. Soma.
Kitabu cha Mambo ya Walawi 10 mstari wa 11 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Tena mpate kuwafundisha wana wa Israeli amri hizi zote ambazo Bwana amewaambia kwa mkono wa Musa.
ndiyo
Nimepewa kuwapaka mafuta wanafunzi wa Kristo ili wafanye kazi ya Yesu, wafungue njia za watu na kuwa macho yangu mahali nisikokuweko mwenyewe, wawepo na kila kinachotakiwa kufanyika kifanyike.
ndiyo ndiyo
Kitabu cha Mambo ya Walawi 6 mstari wa 22 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na huyo kuhani aliyetiwa mafuta badala yake katika hao wanawe ataisongeza, itateketezwa kabisa kwa Bwana kwa amri ya milele.
Ndiyo. Soma.
Kitabu cha Isaya 28 mstari wa 13 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, ili waende na kuanguka nyuma na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa.
ndiyo ndiyo amri juu ya amri, amri juu ya amri, ndiyo ndiyo ndiyo
Kitabu cha Marko 7 mstari wa 8 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
mnaiacha amri ya Mungu
Amen.